Yeah, umeona? Kwa hiyo within millisecond, within second, basi unakuwa una uwezo wa kupata ile pesa yako katika wallet ile ambayo. Kwa hiyo ni process ambayo ina withdraw speed yake, hakuna exchange yoyote inayo withdraw ndani ya second, yani wewe ukapata withdraw yako ndani ya second, hakuna. Lazima process itafanyika either ndani ya 1 minute au 2, 1 minute au 2 minutes ndio unaweza ukapata kwa kutumia exchange, lakini kwenye mfumo huu wa AAS ndani ya second unaipata, na hiyo mimi mwenyewe nimeishuhudia kwa macho yangu. Kwa hiyo hii ni mfumo ambao una spidi ya hali ya juu sana. Kwa hiyo anasema hapa the withdrawal limit per day is 10,000. Kwa sasa hivi wamewekewa limitation na watu wa Binance kwa sababu kumbuka, katika huu mfumo Binance ndio wamepewa majukumu ya kuwalipa wawekezaji. Kwa hiyo mwanzo Jason Michael alisema kwamba mtu anaweza aka withdraw kiasi chochote anachotaka kwa siku, zile faida zake, lakini baadaye wakaona hapana, kwa sababu hii ni kampuni na kila kampuni imeingia mkataba na kampuni ambayo inawalipa wawekezaji, na ile kampuni ambayo inawalipa wawekezaji ambayo ni Binance, wao wana masharti yao kutokana na mifumo kama hii. Kwa hiyo wakaweka limit kwamba kwa siku basi mtu kama atatoa kiasi cha juu basi iwe ni dola 10,000, na wao wenyewe AAS katika mfumo wao wakasema sisi kiasi cha chini cha mtu kutoa kwenye mfumo wetu ni dola 50. Kwa hiyo dola 50 una uwezo wa kuitoa kwenye AAS, lakini utakapotoa dola 50 hakikisha kwenye akaunti yako kuna dola 1 kwa ajili ya kupay service charge, kwa ajili ya kuchei Binance charge ambayo ile dola 1 inakatwa. Kwa hiyo utakapokuwa unatoa kwenye AAS watakata dola 1 kwenye ile balance yako. Kwa hiyo kama ukiwa una dola 51 kwenye balance yako pale kwenye zile profit zako, basi una uwezo wa kutoa dola 50. Ukiwa na dola 65 basi unakuwa una uwezo wa kutoa dola 64. Ukiwa na dola 76 una uwezo wa kutoa dola 75. Maanake ile moja ina mule mule kwenye akaunti yako automatically inakatwa kwa ajili ya Binance Gateway fee. Umeona eh? Kwa sababu AAS uses Binance Gateway for its withdrawal. So hapa anaendelea kusema kwamba AAS is a pool fund arbitrage trading setup. Hiki sasa ndo cha muhimu ambacho watu watakiwa kujua. AAS is a pool fund arbitrage trading setup. Nitaielezea ili uweze kuelewa inamaanisha nini. AAS is a pool fund arbitrage trading setup, kwamba ni pool fund arbitrage trading setup kwa maana gani? Akisema hivi anamaanisha nini? Ndo hapa ameelezea, there is no individual account trading. Umeona eh? Maana yake nini? Kwamba hakuna akaunti ya mtu mmoja mmoja ambaye ina trade. Yaani kwenye hii sio kwamba wewe ile hela yako ulioweka kwenye akaunti yako basi kile kila chako ndio hicho kinaingia sokoni. Hapana, ndio hapa anasema kwamba there is no individual account trading. The robot trade is fund from the liquidity pool and return profit to the liquidity pool. Kwa hiyo kinachofanyika, hizi pesa tunazoweka mitaji yetu inakuwa na pool yake ambayo inakuwa ni capital pool. Capital pool ambayo imekuwa ipo under custody of what? Binance Exchange. Umeona ile mitaji. Sasa ile mitaji yetu ndiyo inayotumiwa na hizo robot katika kufanya trade kwenye mfumo, sio hela ya mtu mmoja mmoja, bali inachukuliwa ni kiasi kikubwa cha pesa, aidha asilimia 40 au 60 ya mtaji ya pesa zote ya mitaji yote inachukuliwa na zile robot, aidha asilimia 40 inachukuliwa. Kwa hiyo ndio maana akasema ni a pool funded arbitrage trading setup. Kwa hiyo ndio maana akasema there is no individual account trading, maana yake hakuna kutrade account ya mtu mmoja mmoja, hapana, bali ni zile pesa, ile mitaji yetu ambayo imekuwa locked katika liquidity pool mule ya capital inachukuliwa aidha asilimia 40 au 50 ya pesa zote ya mitaji yote inachukuliwa na zile robot, inaingia sokoni, inaenda kununua kwa bei ya chini na kuuza kwa bei ya juu na kurudisha faida kwenye liquidity pool ya kuhifadhia faida, na hii inafanyika Profit to the liquidity pool inakuwa inafanyika kila baada ya masaa 24. So the robot trade fund from the liquidity pool and return profit to the liquidity pool. At the end of 24 hours, the system pays 24 hours 24 ROIs to the investor's wallet, while any additional profit made is left in the liquidity pool to accommodate future increment of daily percentage ROI as the community grows. Also to serve as a shock absorber in case the market experiences the glitches like low volatility or unusual price crash. Maona sasa hapa ndo unakuja kuona kwamba AAS ni biashara halisi kabisa ambayo haina shida. Kwa maelezo haya tu, ukisoma haya maelezo utayaelewa. Ngoja niwaelezee wale wasioelewa. Anasema hivi kwenye haya maelezo, anasema hivi, nisikilize kwa makini. AAS is a pool funded arbitrage trading setup. Umeona kwamba hii ni pool funded, maanake ni arbitrage trading ambayo imesetiwa kwa kutumia wameiset kwa kutumia mitaji ya wawekezaji. Wewe si umeweka hela, yule kaweka hela, yule kaweka hela. Kwa hiyo zile pesa zinakusanywa kwenye mfuko mmoja wa kuhifadhia mitaji ambao unaitwa huko inaitwa liquidity pool. Sasa zile pesa zinapokuwa mule ndani ya liquidity pool, kwa hizi robot zinapokuwa zinafanya trade zinachukua kutoka katika zile liquidity pool kiasi cha pesa nyingi, sio pesa ya mtu mmoja mmoja. Umeona, aidha labda tunaweza tukasema ni 20% au 40% au 60% ya pesa zilizokuwepo mule zote zinachukuliwa na robot zinaenda kufanya trade, alafu baada ya masaa 24 inarudisha faida kwenye mfuko tena wa faida ya wawekezaji. Baada ya hapo sasa ndo kila mtu anaanza kulipwa nini? Mapato yake kutokana na asilimia za mapato za siku hiyo. Umeona, katika zile wallet za wawekezaji, kwa sababu unapofungua account pale kwenye AAS wewe unapewa ile pesa ambayo unaiona ina deposit pale kwenye dashboard yako, ile ambayo ipo pale juu ya balance pale kwenye ile rangi ya blue, ile ni wallet ambayo ni ya wale umepewa wewe ile ni wallet yako wewe mwekezaji ambayo una uwezo wa kutoa pesa mule. Umeona, una uwezo wa kuitoa ile pesa mule. Ndio maana ukishaona faida zimepatikana nyingi ukafikisha kiasi cha kutoa, unaweza kwenda ku request withdraw na ikatoa. Kwa hiyo ile ni wallet address ambayo wewe mwekezaji umepewa baada ya kufungua account ambapo pesa zako zinahifadhiwa mule. Kwa hiyo zikishafikia kiasi cha kuweza kutoa, basi una uwezo wa kutoa zile pesa zako zikakufikia wewe. Umeona? Kwa hiyo zile faida sasa zinaingia mule kwenye wallet yako wewe investors, while any additional profit made, na faida nyingine ambayo itakuwa imepatikana. Kumbuka ni kiasi kikubwa cha pesa ambacho kimechukuliwa kuweza kuingia sokoni kununua kwa bei ya chini na kuuza kwa bei na kurudisha faida kubwa. Kwa ile faida ile inatunzwa kwenye mfuko wa kuhifadhiwa kwenye mfuko wa kuhifadhia faida, umeona, za faida ambazo zimepatikana kutokana na biashara kutoka kwenye soko. Kwa hiyo zinahifadhiwa mule. Kwa hiyo zikishakuwa zimehifadhiwa mule, wewe unapata ile asilimia yako tu ya mapato ya siku hiyo. Kwa hiyo kiasi kingine kinachobaki kinabaki mule kama akiba ambayo hiyo itaendelea kwa ajili ya kuendelea kuwalipa wawekezaji endapo itatokea hata kama kuna challenge, labda soko haliko vizuri au faida siku trade imefanyika au faida ikapatikana ndogo, ikija imepatikana ndogo, basi uwe mfuko wa kuhifadhia faida za pesa za wawekezaji unakuwa una uwezo wa kuwalipa wawekezaji kwa muda mrefu bila kukata. Na hii hapa ndo unakuja kuona uhalisia wa AAS kwamba hii ni biashara halisi kabisa ambayo haina matatizo.
Umeona, na hapa akasema kwamba also serve as a shock absorber. Kwa hiyo pia huo mfuko wa faida ina serve kama shock absorber. Umeona, in the case the market experience glitches, kama kutakuwa kuna shida yoyote au kuna tatizo kwenye soko, labda soko haliko vizuri au low volatility au kukawa na slow movement za price fluctuation na nini, kwa hiyo ikawezesha faida isipatikane kubwa, basi huo mfuko unakuwa una uwezo wa kuweza kuwalipa kutokana na faida ambazo zimekuwa stored, zimehifadhiwa kwenye ule mfuko wa kuhifadhia faida za pesa za wawekezaji. Hapo nadhani nimeeleweka. AAS ROI in dynamic. AAS ROI in dynamic, kwamba haya mapato ya AAS ambayo mwekezaji anapowekeza kwenye kampuni ya AAS anapata mapato, lakini yale mapato yake yanatolewa katika mfumo wa percentage. Umeona, ndo akasema AAS ROI is dynamic kwamba return on investment ya katika mfumo wa AAS ni dynamic, maanake unabadilika badilika, yale mapato ambayo anayapata mwekezaji kwa siku yanabadilika badilika kutokana na muda. There is 10 days rotation higher percentage ROI features. Umeona, this start from 28th of every month and return and runs for 10 days in this order. Kwa hiyo kuna siku 10 za mabadiliko ya mapato ya wawekezaji kwenye mfumo wa AAS, kwa maana ya kwamba zile asilimia za mapato zinaenda kwa siku 10. Umeona, ambako hapa anasema hivi 2% daily ROI for 5 day. Kwanza kuna asilimia 5. Asilimia ya kwanza ambayo ni ndogo kabisa ni hii hapa, ambayo hii itaenda kwa muda wa siku 20. Kwa hiyo zile siku 10 zinazobaki katika mwezi, kumbuka mwezi una siku 30. Kwa hiyo hii mapato haya yataenda kwa muda wa siku 20. Mwezi una siku 30, si ndio? Mwezi una siku 30. Sasa katika zile 30 toa siku 10. Umeona? Kwa hiyo siku 20, asilimia ya mapato ambayo itakuwa inarun kwa muda wa siku 20 ni 1.65%. Haya atayapata muda kwa muda wa siku 20. Kwa inapofika tarehe 28 ya kila mwezi, basi hii 1.65% inabadilika na kuwa asilimia 2. Kwa hiyo hii asilimia 2, mapato ya asilimia 2 yataenda kwa muda wa siku 5, alafu mapato ya asilimia 3.5 yataenda kwa muda wa siku 3, alafu yanakuja mapato ya mwisho. Umeona eh? Kwa hiyo asilimia 3.5 daily return on investment itaenda kwa muda wa siku 3, alafu asilimia 5 pasenti daily ROI kwa muda wa siku 2. Baada ya hapo mzunguko huu wa siku 10 ukishaisha, inarudi tena kwenye 1.65. Kwa hivyo ndivyo alivyokuwa anamaanisha hapo. So return on investment for the remaining days to consolidate for the next rotation. Kwa hiyo the return then it returns to 1.65 daily ROI for the remaining days to consolidate for the next rotation. Kwa hiyo mzunguko huu unakuwa ni wa kubadilika badilika na mabadiliko yanatokea kila tarehe 28 ya mwezi. Kwa hiyo mabadiliko haya yanatokea ndani ya siku 10. Baada ya hapo, baada ya hizi siku 10 zikishaisha, inarudi tena kwenye 1.65. Kwa hiyo iko namna hiyo. So investors capital hapa alikuwa anazungumzia kwamba investors capital is securely locked up in the Binance liquidity pool for safety reason. Kwa sasa hivi mitaji ya wawekezaji, unapowekeza pesa yako, pesa yako inakuwa locked. Ndio maana nilikwambia kwenye mfumo wa AAS capital yako imekuwa locked katika in the Binance liquidity pool for safety, katika ule liquidity pool, mfuko wa kuhifadhia mitaji ya wawekezaji ambaye imeshikiliwa na watu wa Binance kwa ajili ya kiusalama zaidi. However, capital refund is allowed. Pia licha ya hivyo, pia una uwezo wa kuja kuomba capital refund, kurudishiwa pesa yako kama labda umechoka kuwekeza na mfumo wa AAS, unataka urudi utoe mtaji wako wote.
Basi kipo kipengele katika principal return kwenye huu mfumo, lakini bado hakijakuwa activated. Kwa hiyo CEO alisema kwamba mfumo utakapokuwa umekamilika kabisa, basi mtu yoyote ana uwezo wa kuomba capital refund, lakini sio kwa sasa, atakuja kutoa update itakapofikia hiyo kipindi, lakini kwa sasa mitaji imekuwa locked kwa ajili ya safety reason. Please refer to AAS capital refund policy on the website for more details. Pia unaweza ukasoma kwenye website ya AAS kuhusiana na capital refund policy, wana sheria yao kule jinsi ya kurudisha mtaji, kwa sababu AAS ni kampuni, kwa hiyo ina sheria, kila kampuni ina sheria yake. So AAS is sold, AAS ni sold, AAS has a solid security, security yake ni hali ya juu. Security architecture. AAS has a solid security architecture, manake ule uhandisi wake au muundo wake wa huu mfumo ni una security ya hali ya juu. AAS is built to last. Pia AAS imetengenezwa kudumu kwa sababu hii ni blockchain project, na pia watakuja kutengeneza blockchain yao wenyewe. AAS is a global platform. AAS ni platform sio kwa ajili tu ya Waafrika, bali jamaa alivyoitengeneza hii project ameifanya iweze kuwa ni project ya ulimwengu mzima. Maanake mtu wowote aliyekuwepo katika nchi yoyote ana uwezo wa kuwekeza kwenye huu mfumo. Cha msingi tu awe na vitendea kazi, awe na smartphone ambaye ina uwezo wa kuaccess internet au laptop, basi una uwezo wa kufungua akaunti ya AAS. Akasema hapa, as long as buyers and sellers exist in the crypto ecosystem which create the arbitrage market opportunity for AAS, thus AAS will continue to make profit and create wealth for its investors. Kwa hiyo manake AAS hapa anasema kwamba is built to last, kwa maana ya kwamba kwa kuwa enda kwenye, kwa sababu kwenye mambo ya crypto kama kutaendelea kuwepo na wanunuaji na wauzaji, basi wataendelea kuwepo katika mfumo wa crypto which create the arbitrage market opportunity for AAS. Thus AAS will continue to make profit and create wealth for its investors. Kwa hiyo kwa hivi vitu vitaendelea kuwepo, basi AAS itaendelea kutengeneza faida kwa ajili ya wawekezaji wake na kuleta na kutengeneza maisha yaliyokuwa mazuri kwa wawekezaji wake 100%. AAS will continue to implement new features and improvement to secure and guarantee its investors. Pia wakati huo mfumo unaendelea wakati huo AAS inaendelea wakati huu wakati pamoja na AAS inaendelea kufanya kazi, lakini bado itakuwa inaendelea kuimplement new features na kufanya maboresho ya kiusalama na ili kumhakikishia mwekezaji kwamba anapata mapato yake vizuri kabisa na bila kuwa na wasiwasi wowote. Tukumbuke AAS ni project kubwa jamani, sio kama jinsi unavyodhania wewe kwamba ni kiplatform tu. Hii jamaa kwa maelezo yake anavyosema Bwana Jessa Michael kwamba hii anataka aje aifanye ni blockchain inayojitegemea. Kwa mfano kama sasa hivi ni mwanzo tu, kwa sababu tunatumia liquidity pool ya watu wa Binance, lakini yani liquidity pool ya mitaji imehifadhiwa na watu wa Binance, lakini atakapokuja kuimaliza kuiboresha atatengeneza liquidity pool ya wawekezaji. Umeona, liquidity pool ya wawekezaji, yani liquidity pool yao wenyewe. Alafu pia vile vile anasema AAS coin ipo katika pipeline, bado kuna coin ya AAS inakuja. Kwa hiyo blockchain ya AAS inakuja, exchange ya AAS inakuja. Kwa hiyo ni project kubwa ambayo itakuja kufanya mapinduzi. Kwa hiyo yeye ameanza tu na kipengele hiki cha arbitrage, ndio maana hapa akasema AAS will continue to implement new features. AAS itaendelea kutengeneza au kuweka feature nyingine na kufanya maboresho ya kiusalama ili kumhakikishia mwekezaji anapata mapato yake ya kila siku, zile faida zake anazipata bila tatizo lolote. Sasa hii ndo kampuni ya AAS kama nilivyowaambia hapo mwanzo, vipengele vyake watakuwa ufahamu kwamba AAS sio referral based project.
Sio, yani sio ile project ya kusema kwamba utatengeneza pesa kwa kutumia referral. Hapana, referral commission huku ni ndogo mno. Nani wana referral moja tu, level moja, hakuna level mbili. Sasa kama utakuwa umependezewa na unataka kujiunga na hii project, basi linki iko chini ya hii video description. Hakikisha una click hiyo linki, basi unaweza kufungua akaunti yako na kuwekeza kama utakuwa unataka, hulazimishwi. Umeona, hulazimishwi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu, na kama utakuwa unataka kwa hiyo kama wewe utakuwa unataka kuwekeza, basi linki iko chini ya hii video description, na kama utataka kuwasiliana na mimi au kuniuliza maswali vizuri, maswali zaidi kuhusiana na hii project, uhalali wake, usalama wake, basi unaweza ukanipigia hapo namba ya simu. Na pia vile vile kama unataka kujiunga kwenye group langu la WhatsApp kwa ajili ya kuwa unapata update zaidi kuhusiana na project hii ya AAS, basi linki pia ipo chini ya hii video description. Nadhani hapo nimeeleweka. Kikubwa zaidi ni watu waweze kufahamu mfumo jinsi unavyofanya kazi na sio ujanja ujanja. Mifumo ya kiujanja ujanja ipo mingi ambayo inatengenezwa kwa muda mfupi tu, ndani ya muda, ndani ya wiki 3, wiki 2 mtu tayari ashatengeneza mfumo, kwa sababu anajua kuremba website, akairemba akaipamba, ukaona kwamba ndo hii sasa yenyewe, kumbe unaenda kupoteza hela yako. AAS haikutengenezwa kwa muda mfupi, ni zaidi ya mwaka kutengeneza hii project toka mwaka jana mwezi wa pili, wakati imeanza kutengenezwa mpaka inafanyiwa majaribio mpaka imekuja imekuwa imekamilika, ndo akaiachia rasmi tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu. Kulifanya kazi, lakini baada hapo kuna tatizo, changamoto ilijitokeza. Kuna mfanyakazi wake hakuwa mwaminifu, akafanya wizi, na alifanya wizi kwa sababu sio alikuwa na matatizo ya kiafya, alitakiwa akafanywa operation kwenye sehemu ya ini yake. Kwa hiyo walimwambia madaktari kwamba ni 50-50 kwamba anaweza akapona au akafa, kwa hiyo aache usia wake. Kwa hiyo akaona ngoja nimwachie ndugu yangu huyu aendeleze biashara, lakini mwisho wa siku yule jamaa alijua sio akishaenda huko arudi tena anakufa. Kwa hiyo akaamua kufanya wizi kwa sababu alikuwa amepewa zile passcode za kuweza kuingia kwenye blockchain system, kuingia kwenye mfumo na kufanya mambo mbalimbali. Kwa hivyo ndivyo jinsi ilivyokuwa, lakini AAS haikuwa hacked kwa sababu hii ni project ambayo imekuwa hosted kwenye blockchain technology, blockchain hosting project. Huwezi ukahack project ambayo ipo kwenye blockchain system. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakia siku njema.